Na mtu ajiepushe na watu waovu ambao hawamsaidii katika taa, na hata akiteleza hawawezi kumnasihi wala hawawezi kumuongoza katika njia ya haki, bali pengine wakamsifia kwenye batili aliyonayo. Hao ni watu wa kuwakimbia na kukaa nao mbali. Mtu anayekusifia katika maasi na kupambia katika jambo baya, huyu si rafiki mzuri, ni rafiki mbaya. Hata kama anakupa pesa, hata kama ana mipango mizuri ya mali, ikawa ukikaa naye wapata faida wewe katika mambo ya kilimwengu, lakini katika jambo la akhira yako yeye analiharibu, hakusaidii katika jambo la kheri. Unapozembea katika taa hakutii nguvu ufanye taa, unapoteleza ukaingia katika maasi hakurudishi katika usawa. Huyo si rafiki, huyo ni rafiki muovu, na utakwenda kulia siku ya Kiyama, utakwenda kumwambia in kitta laturdin walaula ni'matu rabbi lakuntu min almuhdharin, wallahi ulikuwa ulikurubia kuniangamiza. In kitta laturdin, kada yakadu, sawa. Kwa in pale ni mukhaffafatun min athqila wasmuha dhamiru shan, kwa sababu ya lam. In kitta laturdin, ulikurubia kwa hakika, hasa hali ilivyo, ulikaribia wewe kuniangamiza mimi. Lau kama si rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, ningelikuwa mimi ni katika wenye kuhudhurishwa kwenye jahannam, la kuntu min almuhdharin. Kwa hiyo rafiki muovu ni hatari na ni ndugu yake sheitani. Na tafsiri ya rafiki muovu ni yule ambaye hakusaidii katika taa. Unapokuwa umezembea wewe katika jambo la taa, hakutii nguvu usogee mbele katika kutenda taa, pengine akakutia nguvu kwenye kuiwacha taa. Ukikaa naye swala zako zinakuwa za matatizo, jamaa zako za matatizo matatizo. Ukikaa naye wewe huwezi kusoma Qur'an, ukikaa naye huwezi kumdhukuru Allah, ukikaa naye hakuna kheri waweza kuifanya. Ukikaa naye waweza kupata mambo ya kilimwengu tu au mambo ya maasi. Hawezi kukusaidia yeye kuacha maasi wala kukunasihi uache maasi, bali pengine anakushawishi juu ya kufanya maasi na kukusifia wewe na akayapamba. Pengine ukikaa naye ndio utasengenya, ukikaa naye ndio utafanya istizai mambo mbalimbali, ukikaa naye utasikiliza mziki, ukikaa naye basi mambo yote mabaya pengine ukayafanya kwa sababu kuna mtu huyo. Hiyo ndio tafsiri halisi kabisa ya rafiki mwovu. Tumeelewana? Sasa hao ni watu wa kujiepusha nao. Waqayyadna lahum qurana fazayyanu lahum ma baina aydihim wama khalfahum. Allah akikusaliti na watu hao, basi ujue ndani yako kuna kitu kibaya, hakuna kitu kizuri hapo. Sawa? Ushakaa naye basi atakutajia mambo ya shirki au mambo kadha, mambo ya wanawake, mambo ya hivi, ukajikuta naye umemili uko pamoja naye. Mambo ya kipuzi ya lahu na lahu, akija yeye tu basi ndio mtazungumza habari fulani. Lakini ukikaa na watu fulani huwezi kuzungumza habari hizo. Umeelewa? Hiyo ndio alama ya rafiki mwovu. Kwa sababu almu'min akionekana basi watu ndio mkumbuka Allah. Yeye akija ndio ukumbukwa mambo ya kishaitani. Sasa jambo baya zaidi litakapokuwa wewe ukishaonekana umekuja, ndio habari zile mbaya zaanza kutajwa, kwa sababu wewe ndio mwenyewe sahibul maqam, ni wewe. Sasa kiingia tu jambo sasa kama ni mambo ya mpira yaanza kutajwa sasa, kama ni mziki mwenyewe kaja sasa anayeujua, kama ni tamthilia sasa mwenyewe ameingia hapa sasa. Huoni kwamba jambo baya hilo? Sasa kuna watu wako namna hiyo,